Mwanzo hiyo hiyo
13, chapter 13,
sura ya 13
verse 10.
na mstari ule wa 10. Mwanzo 13 na mstari ule wa 10, neno la Bwana linasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari.
Amen. And the Lord lifted up his eyes and saw that the Jordan's valley was well and watered everywhere, like the gardens of the Lord, like the land of Egypt in the direction of Zoar. Now, we see Lot lifted his eyes and started to look for a valley that was near to Zoar.
Tunamuona Lutu akainua macho yake na akatizama bonde kubwa na zuri ambalo lipo karibu na mji wa Soari.
In your daily activities,
Katika maisha yako ya kila siku
you should think twice and thrice that
unapaswa kutizama ama kufikiri mara mbili zaidi.
where I'm lifting my eyes.
Ninapoyainua macho yangu, Daudi anasema
David said that I will lift my eyes to see for the Lord,
nitayainua macho yangu nimtizame Bwana,
because from my God there is a hope.
kwa sababu kwa Mungu wangu kunao tumaini, kuna mambo mazuri kwa Mungu.
There is good things from him. So I will lift my eyes to see for the Lord.
Hivyo nitayainua macho yangu nipate kumtizama Bwana.
I can't allow my eyes to see another things apart from God.
Sitaruhusu macho yangu yainuke kutizama vitu tofauti na Mungu.
I will think twice the time that God is everything in my life.
Nitafikiri mara mbili na kujua ya kwamba Mungu ni kila kitu kwangu.
Once I will be passing in my temptation, I will lift my eyes to my Lord.
Nitakapopita katika changamoto na majaribu, nitayainua macho yangu kwa Bwana.
Kumbe,
Hivyo
if we will not lift our eyes to our Lord,
kumbe tusipoyainua macho yetu kumtizama Bwana,
we can't get nothing
hatuwezi tukapata kitu kwa Mungu wetu.
from our God. So lift your eyes to the Lord, you will get a reward.
Hivyo unapaswa uyainue macho yako kwa Mungu ili upate ujira utokao kwake.
The relationship between your five sense organs with destruction is very high.
Uhusiano uliopo kati ya milango yako ya fahamu na uharibifu ni kubwa sana.
Be careful in the use of your five senses.
Kuwa makini sana, mtu wa Bwana.
Also, many distractions are caused by your five sense organs.
Hivyo changamoto nyingi ama uharibifu mwingi unasababishwa na milango yetu ya fahamu.
Our eyes have caused many distractions in our life.
Macho yetu yamesababisha uharibifu mkubwa katika maisha yetu.
Other people started to engage in drug abuse, the use of drug abuse, I mean,
Watu wengine wamejiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya
because what they see, they have seen
kwa sababu kile walichokiona
is not a God, but they see problem
hakikuwa kizuri, lakini waliona matatizo
and they started to use drugs as the solution.
na wakaanza kutumia madawa hayo na uharibifu huo ukawa.
We see the good people in this world.
Tunaona watu wazuri katika dunia hii.
We see the good leaders in this world.
Tunaona watu viongozi wazuri katika dunia hii.
They used their eyes well.
Wanatumia macho yao vizuri,
In the time that they nothing were to help them, but they think twice that there is God, and they still look at him.
kwamba wakati ambapo hapakuwa na kitu cha kuwasaidia wao wakatizama katika mtizamo sahihi, hatimaye wakawa hivyo.
Use your eyes.
Tumia vizuri macho yako.
Also, another point is that
Hivyo pointi nyingine ni
all things that are passing in your sight
kwamba kila kitu kinachopita katika uono wa macho yako
have its effect.
kina matokeo yake,
Even though it is good or bad,
hata kama ni mazuri ama ni mabaya, lakini yako matokeo juu yako.
but have effect in you. You need the grace of God to live in it.
Unahitaji neema ya Mungu kuweza kuishi katika hilo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Also, the use of eyes
Pia matumizi ya macho
causes death to the people.
husababisha kifo kwa watu.
For example,
Kwa mfano,
other people,
watu wengine
when they are looking in their surroundings,
wanapotizama juu ya mazingira yao,
they think that nothing will help them.
kwamba wanafikiri hakuna kitu cha kuweza kuwasaidia,
So they lose their hope
hivyo hupoteza wao tumaini, kwa sababu
because they not used well their eyes.
Hawakutumia vyema macho yao.
So even though we have the five sense organs,
Hivyo hata kama tunayo milango hii mitano ya fahamu,
we should need the grace of God which will help us to use it well.
tunahitaji neema ya Mungu itusaidie namna sahihi ya kuweza kutumia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, brothers.
Haleluya.
Now, let us now leave this first sense organs to go now to the ears.
Hivyo tunaweza kwenda katika mlango mwingine wa fahamu ambao ni masikio.
I think everybody have ears.
Nafikiri kwamba kila mtu analo sikio ama anayo masikio.
This is why you are here.
Hii ndio maana ya kwamba uko mahali hapa.
You have ears that you believe that I have a truth to listen the word of God.
Unayo masikio na ndio maana una uwezo wa kusikia sahihi neno la Mungu.
So today let's look how God talk about your ears.
Hivyo asubuhi ya leo ngoja tuone namna ambavyo Mungu anasema juu ya habari ya masikio.
Exodus chapter 15, verse 26.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15
Verse 26.
na mstari ule wa 26.
Yes, you can read.
Kutoka sura ya 15 na mstari ule wa 26. Neno la Bwana linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we are looking here how Moses used his five sense organs to talk to the people, to the children of Israel.
Tunaona namna ambavyo Musa alitumia milango yake ya fahamu katika namna ya kuzungumza na wana wa Israeli.
Our five sense organs is our tool for us to be a winner.
Milango yetu ya fahamu ni silaha ya sisi kuwa washindi.
We can relax because of our five sense organs.
Tunaweza kuwa na utulivu kwa sababu ya milango yetu ya fahamu.
We can get many things from our God because of our five sense organs.
Tunaweza kupata vitu vingi kwa Mungu wetu kwa sababu ya milango ya fahamu.
We can advise people, we can help people because of our five sense organs.
Tunaweza kuwasaidia watu kwa sababu ya milango hii ya fahamu.
So, we see Moses started to use his mouth.
Hivyo tunaona Musa akaanza kutumia kinywa chake,
And in his mouth there is a tongue that is a five sense organ.
na ndani ya kinywa chake kukawepo na ndimi.
So he started to talk with the children of Israel
Akaanza kuzungumza na wana wa Israeli
that wait to see the wonders of God here.
kwamba subirini muone maajabu ya Mungu atakayoyatenda hapa.
There is a hope
Kuna tumaini katika eneo hili.
in this area. He used a tongue.
Akatumia kinywa chake.
How you are using your tongue?
Namna gani ambavyo unatumia kinywa chako?
How you are using your tongue?
Namna gani ambavyo unatumia kinywa chako?
You are using your tongue for umbea.
Unatumia kinywa chako kwa ajili ya umbea?
You are using your tongue to talk bad issues that are not longer needed to the people.
Unatumia kinywa chako kwa ajili ya kunena maneno mabaya juu ya watu?
You are talking because you have a mouth.
Unaongea ama unazungumza kwa sababu unacho kinywa?
How you are using your tongue?
Namna gani ambavyo unatumia kinywa chako?
We are here because there are people who use well their tongue.
Tuko hapa kwa sababu wako watu wazuri ambao waliweza kutumia vyema vinywa vyao.
Your parents talk good to you.
Kuna wazazi ambao walinena mema juu yako.
Your pastors talk good to you.
Kuna wachungaji ambao walinena mema juu yako.
Your teachers talk good to you.
Kuna walimu ambao waliweza kunena mema juu yako.
Your friends talk good to you.
Kuna marafiki ambao waliweza kuzungumza mazuri juu yao, walitumia vinywa vyao.
They use their tongue. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So use well your tongue.
Hivyo tumia vyema kinywa chako.
Sometimes the glory of God fulfilling the temple because of our tongue.
Wakati mwingine utukufu wa Mungu unatujilia kwa sababu ya vinywa,
People are singing well because of their tongue.
kwa sababu watu wanaimba vizuri wengine kwa sababu ya vinywa vyao.
But in the other hand,
Wakati mwingine, upande mwingine,
people are using their tongue to make sure that people are dying every day.
wakati mwingine watu wanatumia vinywa vyao kuhakikisha kwamba uharibifu wa watu wanakufa ama mauti yawajia kila mara.
And many of the people using their tongue to make sure that people are feeling bad every day.
Watu wengine hutumia vinywa vyao kuona ya kwamba watu wengine wanajisikia vibaya kila wakati.
How you are using your tongue?
Namna gani ambavyo unatumia kinywa chako?
We see that God started to talk with Joshua
Tunaona kwamba Mungu akazungumza na Yoshua
by using his mouth that you should leave this place to go at the Jordan so that I will give what I promised.
akatumia kinywa chake kumwambia ya kwamba unapaswa sasa kwenda Yordan, na hivyo neno la Bwana likawa limetimilika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Use well your tongue.
Tumia vyema kinywa chako.
You will use your respect because you are using bad your tongue.
Unaweza ukapata matokeo mabaya kwa sababu ya matumizi mabaya ya kinywa chako.
You are among of the people who are chosen by God.
Wewe ni miongoni mwa watu waliochaguliwa na Mungu.
Use well your tongue.
Tumia vyema kinywa chako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes we are losing our positions because we are using our tongue badly.
Wakati mwingine tunapoteza nafasi zetu kwa sababu tumetumia vibaya vinywa vyetu.
We are losing the faith to the God, to the people because we are using our tongue badly.
Tunapoteza imani na tumaini letu kwa Mungu kwa sababu tunatumia vibaya vinywa vyetu.
Even though to use well our five sense organs is not a simple issue,
Hata kama kutumia milango hii ya fahamu si kitu sana,
but we can use it well.
tunaweza kuitumia vyema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People are affected psychologically because of what they heard from their fellows.
Watu wanaathirika kisaikolojia kwa sababu ya mabaya ambayo wameyasikia kwa watu.
You can see somebody
Unaweza ukamwona mtu ameathirika kisaikolojia,
affected mentally and he haven't anything to think about it.
hana kitu cha kutumainia ama kufikiri kwacho,
But the problem, what he or she had.
lakini tatizo ni juu ya kitu gani alichokisikia.
We can see the high destruction in our life because of the relationship with our five sense organs.